MKUTI TV, sauti yenye nguvu.
Ukienda kanda ya Pwani yenye mkoa mkubwa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, ile kanda ina jumla ya mitaa 637. Kwa mitaa hiyo tulitakiwa kuwa na wagombea 3822. Sasa niwaambie kwanza madhira ambayo tumekutana nayo. Wamesema waliyetangulia, mimi narejea kuweka sawa. Sisi wagombea wetu wamepitia hatua zifuatazo kabla ya kwenda kwenye hatua ya uteuzi ambayo tunapigia kelele sasa hivi. Hatua ya kwanza ilikuwa ni ya kwenda kuchukua fomu za serikali. Wagombea wetu wengi, kama alivyosema Amani kwa kanda ya kaskazini na nchi nzima, walishindwa kwenda kuchukua fomu kwa sababu ofisi nyingi zilifungwa. Wagombea wengi wakashindwa kuchukua fomu. Lakini baada ya wale waliochukua, wakati wamejaza wanarudisha, ofisi nyingi zilifungwa pia. Niliwapa mifano hapa juzi kwamba Kilindi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi Kwediboma alikimbilia polini wakati watu wetu wamekwenda na fomu kurudisha. Maeneo mbalimbali ofisi zilifungwa ili watu wasirudishe fomu. Niliwaambia kuhusu Kiteto, wakati wagombea wetu wamejaza fomu kwenye kata ya Paltimbo, wanaenda kurudisha kwa pamoja, polisi wa kituo cha poli namba 1 waliwakamata. Wasiporudisha, Nchimbi anasema hawakuwa na wagombea. Mtu mwingine anasema hawakuwa wamejiandaa. Mtu mwingine anasema wagombea hawakujitokeza. Wote hao wanafanya kazi ya CCM. Yeyote hata kama ni mwanachadema akisema Chadema hatukujiandaa na uchaguzi, awe mwanachadema, awe mwana CCM, awe mtu hana chama, akisema Chadema hatukujiandaa na uchaguzi, ana shida moja kati, ana shida angalau mbili, moja kati ya hizo mbili. Shida ya kwanza ni kwamba hakuwepo wakati wa zoezi lote hili hapa, kwa hajui anachozungumza, au anafanya kazi ya CCM kwa makusudi kabisa. Mtu anayejua, aliyekuwa field, anajua tulikuwa tumejiandaa na wagombea walikuwepo na walijitokeza, ila wamekutana na vikwazo vilivyofanya aidha hawakuchukua au hawakurudisha, na waliyerudisha mwisho wameenguliwa. Hizo ndo sababu zinaweza kufanya CCM leo wanaweza kusema wamepita maeneo mengi. Ni kwa sababu walizuia watu wetu kuchukua fomu, walizuia watu wetu kurudisha fomu, wameengua watu wetu. Chadema tulijiandaa kikamilifu. Na ndio nilikuwa nataka nifanye nini? Niwape takwimu. Sasa baada ya kuzuiwa kuchukua na baada ya kuzuiwa kurejesha, waliyerejesha fomu kwenye hizi kanda, nataka niwaambie, baada ya kuruka vikwazo vingapi? Viwili. Kikwazo cha kwanza cha kuchukua, wengi hawakuchukua, waliyeweza kuchukua wengine wakazuiwa kurudisha, wakachujwa. Sasa hawa naongea waliyerudisha. Sasa wanayekatwa, kwa sababu kazi ya kukata inaendelea mpaka leo. Kazi ya kukata inaendelea mpaka kuenguliwa. Okay, Lema anasema niseme kukatwa. Kuenguliwa. Kazi ya kuenguliwa inaendelea mpaka leo. Kwa hatuwezi kujua wamebakizwa wangapi, kwa sababu wanaengua kila siku.
Tutapata takwimu yake wakimaliza kuengua.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.